Mkule jifunze kwa
Kwa hiyo shida iliyoko ni kwa Mtibwa na Young Africans, lakini Mshery kupitia meneja wake na Young Africans wao wako fresh.
na Yanga. Na Mkule ndio hivyo, jifunze mikataba ya siku hizi, sio chupli chupli kwamba hapo hapo hela yote hapo hapo. Hizi klabu wachezaji wote hawa hapa, hata ambao unaona wako very happy, wanasubiri labda season ikishaisha, wana kesi chao kingine wanadai kutokana na makubaliano ya mkataba. Hapo watakavyorudi wakusema hayajatimizwa katika season ya pili, hapo sasa ndio unashikia bango.
Na tukiondoka tu hapa Legendari kwa ufupi sana, kama ilikuwa ni Januari 30, tunaenda ndo namaliza hapa ili tuhitimishe.
Tunaenda kwa Kisoki kwanza hapa Mkai.
Kama ni Januari 30, Yanga walipaswa kulipa hiyo pesa ya uhamisho na muda umepita sasa. Je, katika vipengele hivyo vya mkataba vya Mtibwa Sugar na Yanga vinasemaje? Hapo pia kuna swali la kujiuliza zaidi.
Hilo mkai ni muhimu sana.
Naam. Yes.
Walikubaliana kwamba endapo itashindikana itakuwaje?
Endapo itakuwaje? Hivi unajua hii inaivutia picha kama
Tumrudishe mchezaji ama vipi?
naivutia picha Arsenal pia walimchukua mchezaji nani huyu Nicolas Pepe pia.
Hilo swali mtataka hili swali halikujibiwa katika maelezo ya Kifaru?
Na lipi? Lipi?
Kama haya mambo hayakwenda vile ilivyotakiwa mpaka tarehe 30.
Ndio maana sasa mimi ningependa zaidi kumuuliza maswali Kifaru.
Unataka tumvutie waya Kifaru?
Yalipatikana live. Kifaru amesemaje? Mimi nadhani kama umemsikiliza vizuri Kifaru, anasema tuliwaamini Yanga kama ndugu zetu.
Ulivyomsikiliza kwa makini.
Sijui kama tunaelewana. Ndio maana mkongwe kaja mwanzoni anasema kuna ushikaji ulitumika. Maana hakukuwa na release ambayo iliwekwa kwamba yeah.
Unajua kisheria tulioamini, unajua kisheria itambulike.
Unajua katika mazungumzo ya Kifaru wakati tunazungumza naye, Kifaru kuna busara amezitumia katika mazungumzo yake, kama umemsikia vizuri sana.
Alafu lakini
Na mwishoni akasema sisi ni klabu ndogo sana, lakini sisi ni chuo,
ila pamoja na yote
Mtibwa sio klabu ndogo wewe.
kwamba kuna leo sasa yeye sisi ni klabu ndogo sana, inabidi umwelewe maneno yake Kifaru, nini ambacho amekimaanisha.
Yeye mwenyewe ndo Yeye ndio hivyo tunamwambia Kifaru.
Hakuzungumza tu ile kwamba bwana Yanga, hakuzungumza ile, amezungumza kiueledi zaidi.
Unajivisha vipi udogo kudai haki yako? Ngoja, unajivisha vipi udogo kudai haki yako?
Sasa ndio shida hiyo.
lakini ila mimi naomba nidele.
Hili ndio swali. Hivi tukimpigia Jamal Baisa sasa hivi atasema Mtibwa sisi ni wadogo sana.
Kwani Yanga na Mtibwa nani mkubwa?
Ukimpigia Baisa hawezi kujibu chochote kuhusiana na masuala ya kimpira, hilo la kwanza. Lakini mimi ninachokiamini sio biashara ya mwisho ya Yanga kufanya na Mtibwa, so wanatakiwa waangalie namna ya kufanya.
Ndio hilo, ndio maana ya Kifaru.
Ila mimi naomba nidele kitu kimoja.
Ndio.
Kifaru mbona kama amekuja juu baada ya kina Mahele kwenda kufanya.
Za chini nasikia kuna moja, kuna mtu mmoja ametoa kama kauli kwamba bwana nyinyi lolote mtakachokufanya mfanye.
Sasa hizo kauli si nzuri, na ili tunamwachia mzee wa Kudere.
Lakini Kifaru mbona vile mara baada ya matokeo?
Hebu ngoja ukute Musa Kisoki tayari ameshapokea malalamiko kule ya Mshery. Ukute amepokea kule Siptanza.
Sputanza.
Ngoja tumsikilize yeye anasemaje kuhusiana na hili. Limefika mezani, na kama limefika mezani nini kinaendelea? Kama halijafika nini anawaambia vilabu kuhusiana na mambo kama haya? Kisoki.
Hatujapata bado. Nadhani labda wameamua kwanza kupitia kwenye vyombo vya habari kuwakumbusha Yanga kama kuwakumbusha kama kuna hilo swala. Nadhani unazungumzia zaidi ni pesa za uhamisho kwa sababu Mshery mchezaji wa Mtibwa, sio?
Naam.
Nadhani wamefanya njia ya kutaka kuwakumbusha Yanga na kama Yanga hawajalipa hizo pesa, manake bado wanakuwa wanavunjishwa kanuni ya uhamisho wa mchezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine. Hilo ni swala la kikanuni.
Nyinyi kama walezi mnalipokeaje? Maana wachezaji wanapata shida na vilabu pia vyenyewe nako vinapata shida. Inakuwaje hili hapa Musa Kisoki?
Sisi unajua tunakuwa ni watu wa kati. Endapo Mtibwa wataweza kupita kwetu, itakuwa ni rahisi na sisi kuwasaidia kufika kwenye kamati husika ili kuweza kutatua tatizo hilo. Kutolipa pesa ya uhamisho kwa klabu husika inayomtoa mchezaji ni kosa la kikanuni, na kutompa mchezaji pesa za kumchukua wakati wa msajili pia ni kosa la kanuni. Kwa hiyo Mtibwa nadhani wanatakiwa sasa wafuate taratibu tu za kuweza kufika kwenye kamati ya maadili, kama ama watapitia kwetu sisi au wataenda moja kwa moja.
Kama Yanga hawajawalipa Mtibwa mpaka leo ni kosa hilo wamefanya Yanga.
Na adhabu zake zikoje kikanuni kama mambo kama haya yanajiri na yanamkumba mchezaji pamoja na klabu yake ya zamani?
Unajua uzuri wa kamati ya katiba, sheria na hadhi za washaaji na kuwa kama ni mtu ambaye yuko katikati kuweza kuamulia watu wawili matatizo yao. Nadhani swala la kwanza itakuwa kama watafika kwenye kamati, kamati itawaeleza Yanga tatizo lililopo kati yao na Mtibwa, na kisha Yanga wanaweza wakamalizana na Mtibwa. Kama wataendelea kuwa wabichi, basi inaweza ikawepo kesi kati yao na Mtibwa na Yanga na kamati ya katiba, na adhabu zake zipo wazi tu, unaweza ukatozwa faini na unaweza ukapata adhabu kama hizo nyingine.
Haya, mwenyekiti wa chama cha wacheza soka nchini Tanzania Siptanza Musa Kisoki ameeleweka na nakiri kabisa kwamba kama Young Africans hawajawalipa Mtibwa mpaka sasa hivi na walitakiwa wawalipe kwa muda waliokubaliana, hilo ni kosa la kikanuni. Kwa hiyo anasubiri angalie, lakini kwake mezani hajapokea malalamiko aidha ya mchezaji ama ya club kuhusiana na issue hiyo. Lakini tumejaribu kuwatafuta Young Africans, ndio
Ya kabisa, Yanga tuliwatafuta na tulimtafuta afisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli. Wao kwa mujibu wa taarifa ni kwamba bado halijafika katika meza yao ya habari hili swala la Abu Twalib Msheri. Kwa hiyo wanasubiri taarifa kutoka ngazi za juu ama uongozi wa juu.
uongozi wa juu
Kwa hiyo tutaendelea kuwatafuta katika hili, lakini pia za chini ya kapeti Crispin Ngushi pamoja na Dennis Nkane. Nadhani hilo tutamwachia mzee wa Kudere alifuatilie kwa uzuri. Nao vipi?
na wao wanadai.
Hapana.
Mbona hiyo sentensi haujaikamilisha?
Nao vipi malipo yao? Sasa ili tumwachie mzee wa Kudere ili alifuatilie na sisi pia tukiendelea kufuatilia. Na
Kama amesaini mkataba wa miaka 3, ngoja tujue kwake pia hilo limefanyika kwamba
Na ndivyo ilivyokuwa hata miwili. Sema hivi, muulize makubaliano yenu mpaka sasa hivi yanakwenda sawa?
yanakwenda au makubaliano yenu
Sio kumalizana.
Yaani George Job, mpaka hivi sasa makubaliano yenu wewe na ya kimkataba kati ya Abu Talib na Msheri na Young Africans mpaka sasa yanaenda sawa?
yalienda sawa
Hilo ndo la kusema, sio kwamba wamemalizana.
au ya
Okay, sawa, ajibu hili swali kwanza. Naam, karibu kujibu hilo swali.
kabla ya kwenda kwa Musa Kisoki.
Ya.
Maana sisi unajua bwana hivi vitu kesho na kesho kutwa sisi tukasikia Job analalamika mchezaji wangu bwana tunawadai Young Africans na nini, na kupitia mic za Wasafi FM akiwa live kwenye TV amekiri ama alikiri kwamba hawadai Young Africans.
Sasa ndo ajibu mwenyewe.
Sawa, ngoja ajibu.
Ndio atusaidie hapa.
Naam, karibu. Naam, Jobu karibu.
Labda cha kumthibitishia au cha kuongea so far kwenye hiyo issue ni kwamba makubaliano yetu baina ya Abu Twalib Msheri na Young Africans yako katika sehemu sahihi. Hicho ndio kitu ambacho naweza kuzungumza so far. Makubaliano baina ya Abu Twalib Msheri na klabu ya Young Africans yako kwenye sehemu sahihi.
Hamna malalamiko yoyote kwenu. Mko okay?
Abu Twalib Msheri na Young Africans makubaliano yao yako sehemu sahihi.
Chukua neno sahihi, alafu lifanyie kazi.
Yako sahihi. So each and everything